Leo tumekutana hapa kwa mara nyingine. Kama mnakumbuka, tarehe 5 na tarehe 6 mwezi uliopita tulifanya upasuaji kwa mara ya kwanza Tanzania hapa Muhimbili wa watoto watano ambao wana matatizo ya kusikia. Kwa hiyo tulifanya, ile ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya matibabu ya watoto. Tuliwekea vifaa ambavyo vitawasaidia kusikia. Kile kifaa kimegawanyika sehemu mbili. Kuna sehemu ya ndani ambayo hii hapa kama inavyoonekana, ambayo inawekwa kwa njia ya upasuaji. Kwa hiyo siku zile tulifanya upasuaji tukawawekea kifaa ndani na kimeshonwa. Baada ya kuweka tunasubiri kama siku 30 mpaka siku 42, kidonda kishapona, kishakuwa vizuri kabisa, tunawekea kifaa cha nje ambacho kitavaa kwa nje, kinaonekana kama hivi kinavyoonekana. Kifaa kitakuwa kina smart, kitakuwa kina communicate na kifaa cha ndani. Alafu ndo tunafanya switch on, kinawashwa kwa mara ya kwanza na mtoto ndo anaanza kusikia kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo zoezi tunalofanya leo, tunaweka kifaa cha nje, tuna connect na cha ndani ili mtoto aanze kupata sauti kwa mara ya kwanza. Kwa leo watoto ambao walikuwa hawajawahi kusikia sauti katika maisha yao, leo ndio itakuwa mara ya kwanza wataanza kupata sauti kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ndio hiyo ambayo tunafanya leo. Niko pamoja na mtaalamu Mr. Faiz.
Kama dokta alivyoeleza kwamba leo tunafanya process ambayo inaitwa switch on. Switch on ni process ya kuwawezesha watoto sasa kuanza kusikia, na hii itafanyika baada ya kuwawekea device hiyo ya nje. Ile ya ndani tayari wameshawekewa wakati walivyofanyiwa upasuaji, na hii ndio sasa itawekewa kwa nje ambayo ni removable. Kwa hiyo watakuwa wanatumia siku nzima, wakati wanakwenda kulala na kuoga watakuwa wanaivua, na hii ndio ambayo itapeleka sauti kwenda kwenye sikio ya ndani. Ni mara ya kwanza watoto hao wataanza kusikia, kwa hiyo hatutegemei kwamba waanze kuongea leo hiyo hiyo. Ni sawa na mtoto anapozaliwa anaanza kusikia kwa mara ya kwanza, inachukua muda mpaka anaanza kujifunza lugha na kuelewa sauti gani ni ina maana gani. Kwa hiyo kwa leo ambapo tutafanya switch on, tutaweka levels ambazo ni za chini ili waanze kuzoea hizo sauti. Hatuwezi kuweka levels ambazo tunasikia mimi na wewe. Tukiweka hiyo, kwa sababu walikuwa tuseme ni sawa na mtu akiwa kwenye giza kwa miaka 2 au miaka 2.5, tayari kama akienda kwenye mwanga mwingi ataanza kuumia macho. Ni hivyo hivyo kwa usikivu. Kwa hiyo tutaanza kuweka levels ndogo sasa hivi, alafu tutaona kila baada ya wiki 2 na kila baada ya miezi 2 tutaanza kupandisha levels pole pole. Wakati huo huo wataendelea kufanyiwa kitu mazoezi ambayo tunaita ni speech therapy. Kwa hiyo wataanza kufanyiwa hearing therapy ambayo ni mazoezi ya kusikia, kutambua sauti ina maana gani, na vile vile kufanyiwa speech therapy ambayo ni kuwawezesha kudevelop lugha na kuweza kuongea. Tuelewe kwamba watoto hao wote ambao walikuwepo takriban umri wao ni kwenye miaka 2 na kwa hiyo tayari miaka 2 bado tunahitaji kucover up ile development. Wakati tunafikiria hivyo, inabidi tuweke kichwani kama mtoto aliyezaliwa. Kwa hiyo mtoto amezaliwa mpaka miaka 2 atakuwa anayo vocabulary kiasi gani na lugha atakuwa amedevelop kiasi gani. Hii yote bado hatujaipata kwa hao watoto. Kwa hiyo tunaanza tunasema kitu kama hearing age ambayo ni 0 years. Although age yao ni 2.5, 3 years, lakini hearing age, usikivu age, umri ya usikivu ni 0. Kwa hiyo kazi iliyoko mbele sio kazi rahisi sana, lakini kwa jitihada zetu wote na pamoja na commitment ya wazazi, naona tutaona mafanikio katika miezi 6 zijazo. Vifaa kama nilivyoeleza ni kifaa cha electronic. Electronic kifaa yoyote ambayo kama unahitaji kutumia inahitaji source ya power. So source ya power kama kwenye simu ni rechargeable battery. Hiyo inayo options mbili. Unaweza kutumia battery ambayo ni rechargeable ambayo zinakuja naye, lakini vile vile inaweza kutumia battery ya kawaida. Kwa hiyo wakati wazazi wakipata hizo kit, inazo accessories zote ndani yake na inayo options. Tuseme leo kama uko sehemu umesafiri hauna umeme, sio kwamba mtoto asiweze kusikia.
Kwa hiyo kuna option ya kutumia betri za kawaida pia. Kwa hiyo hii ndio power source ya kifaa hicho.